Tunaambia serikali mkoani Arusha imesema busara ilipaswa kutumika zaidi katika utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa wilayani Karatu katika bonde la Eyasi kuhusu kusogezwa kwa mashine za kuvuta maji umbali wa mita 500 kutoka chanzo cha maji katika bonde hilo linalotumika kwa kilimo cha mazao mbalimbali.
Katika agizo lake, Waziri Mkuu aliagiza kusogezwa kwa mashine za kuvuta maji kutoka chanzo cha maji cha bonde la Eyasi, ambapo wakati mchakato wa utekelezaji ukiendelea, baadhi ya wakazi wa eneo hilo walizichoma moto mashine hizo ambazo kwa wakati huo zilikuwa zimesogezwa umbali wa mita 60 kwa sheria ya mazingira.
Baada ya mkuu kutoa agizo na kutuagiza tukalisimamie kwa kufuata sheria na kutumia busara na hekima. Sheria ya mita 60 ambayo ndio sheria ya mazingira ndiyo sheria mama. Zikisimama zile sheria mbili, inachukuliwa sheria ya mita 60.
Kwa hiyo walivyorudi wakapima mita tena zaidi ya mita 60 kwamba waweke zile pampu. Hii ni mimi nasema ni kwa muda. Nitegemea wale wenzangu wakaseme kule. Mimi nilivyoona wameunguza kwa kweli sikuelewa.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akizungumza na wazee, viongozi wa dini na wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya Karatu katika siku ya kwanza ya ziara ya kikazi wilayani humo, anasema kutokana na umuhimu wa bonde la Eyasi katika uzalishaji wa chakula, haikuwa busara kuchoma mashine zile bila kujali mazao ambayo tayari yameoteshwa katika eneo hilo.
Ukikubali yale mahindi yakaharibike bila kutumia busara, hekima, bila kuathiri maelekezo ya kiongozi, nafikiri itakuwa hakuna maana tena ya kuwa kiongozi.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi hao wanasema pengine ushirikishwaji wa wananchi wa eneo hilo haukuzingatiwa.
Sina hakika sana kama walishirikisha wananchi kwa upana na kuwaambia kwamba ilikuwa ni mita 700 lakini mita 500 lakini sheria inataka mita 60.
Sio kuja kwa saa moja na kuzungumza kisheria na kimahesabu ya kisayansi. Nahitaji elimisha watu waelewe.
Ni nini sasa msimamo wa serikali katika kumaliza mvutano huu?
Jukumu la kutoa elimu sio la mkoa peke yake, sio la mkuu wa wilaya peke yake. Ni jukumu la mbunge, ni jukumu pia la huyu mbunge wa viti maalum, ni jukumu la diwani, ni jukumu la mwenyekiti wa kijiji, ni jukumu la mwenyekiti wa halmashauri, ni jukumu la wataalamu katika ngazi husika.
Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.
Asante sana Jamila kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.